بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى tutaanza mlango wa 17 ambao maudhui yake ni alhayau, haya. قال حفظه الله: إن من أعظم خلال الدين ومن أعظم أوصاف عباد الله المؤمنين ومن أجل شعب الإيمان الحياء. Haya ni katika sifa tukufu kabisa anaosifika nayo mja, katika sifa walizonazo waja wa Allah waumini, sifa iliyo bora kabisa ni sifa ya alhaya. Bali katika shu'abil iman, katika vitagaa vya iman, haya ni mojawapo wa kitagaa kitukufu. وهو خصلة عظيمة وخلة كريمة تبعث على التحلي بالفضائل والتخلي من الرذائل. Na tabia ya haya ni sifa nzuri na tabia tukufu ambayo humsukuma mja katika kujipamba na mambo mazuri na kujitakasa na kujiweka mbali na kila mambo maovu. Wa huwa mushtaqun fi aslihi min alhaya, na asli ya alhaya yatokamana katika asli yake na neno alhayatu, uhai. Kwa nini? Asema fakullama azumat alhayatu fil qalbi azuma alhaya, kila uhai ndani ya moyo ukiwa mkubwa zaidi, na yule mtu huwa na haya zaidi. Kila moyo ukiwa hai zaidi, na haya yazidi katika moyo wa mtu. وكلما ضعفت الحياة في القلب والروح ضعف الحياء, na kila uhai unapokuwa dhaifu katika moyo wa mwanadamu, katika roho ya mwanadamu, basi na haya pia hudhoofika kwa mtu kama yule, mpaka yaweza kufikia hali ikawa mtu hana haya kabisa, sababu moyo wake umekufa, hana haya, hajali anachokifanya. Na ndiyo yale leo mwayaona kwa kufaru, kuwa mtu ameporomoka kimaadili kiasi cha kuwa hana haya yeye kujitangaza katika mambo ambayo ni maovu kabisa, akatangaza. Bali kule kukosa haya kwao mpaka ufikia kuwalingania watu katika ule umomokonyaji walionao wao wa kimaadili, pia waita wenzao katika hilo. Kosa haya kabisa.
قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: من قل حياؤه قل ورعه. أمير المؤمنين عمر الخليفة الراشد رضي الله عنه sema, mwenye kupungua haya yake bila shaka uchamungu wake pia upungua, hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala upungua. Waman qalla wara'uhu mata qalbuhu, na yule ambaye uchamungu wake umepungua katika moyo wake, basi moyo wake hufa, ule moyo hufa kabisa, mwisho akawa mtu hajali kile anachokifanya. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika yale ambayo yamerithiwa mitume baada ya mitume, min kalami nubuwati alula, idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. So mtu akiwa hana haya afanye atakacho, hajali. Utamwambia nini? Utamwambia nini aso haya? Wenyewe Waswahili wakwambia waso haya wana mji wao, hawajali bwana. Leo katika habari wameziweka kichwa, leo nazungumzia leo, ama labda mimi ninachelewa kuona. Siku ya kwanza nchi ya Mexico yasherehekea siku ya utembeaji uchi katika nchi yao. Si umeelewa? Yaani leo watu washerehekea siku ya utembeaji uchi, watu watembea bila ya nguo, uchi wa mnyama. Yaani baba na mama watembea uchi, watoto wao wawaona watembea uchi. Wewe ushaona watu wamefikia katika kuporomoka kimaadili kiasi hiki? Sababu ule moyo ukishakufa khalas, hakuna haya katika ule moyo, khalas. Ndio watu ushangaa, hawa jamaa watakwamia wapi? Kuna mahali gani watakwamia kwa hapa waone kama hapa tumfika mahali pabaya? Kila wanapofika waona kama kuna kwengine waweza kufika juu yake, watafika, wala hawajali. Si kitambo mswada wazungumzwa Ujerumani, na natajia nchi za kikafiri, muone hali waliokuwa nayo katika kuporomoka kwenye hili jambo, na wao wapigania sana ili jambo likosekane kwa Uislamu, jambo la kuona haya. Mswada wazungumzwa ndani ya bunge la Ujerumani kuwa ipitishwe mswada kuwa dada aweza kuolewa na kakake, maadamu washakuwa watu wazima waweza kuoana. Kawa huyu ni mkeo na huyu ni mume, nani mtu na dada yake tu aliyezaliwa naye kwa mama mmoja na baba mmoja. So na hali ilivyo haya ikikosekana, huku ndiko mujtama waelekea katika mambo ya ajabu kabisa ambayo hata wanyama wengine hawayafanyi. Wakaja wakafanya binadamu tena paruanja mbele za watu bila ya kujali chochote. Idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, washafikia daraja hii. والحياء معدن الأخلاق الفاضلة ومنبع المعاملات الكريمة. Haya ndiyo asli ya kila tabia tukufu njema, ndiyo chimbuko ya miamala mitukufu mema. Ukimwona mtu ana haya, ataamiliana na kila mtu kwa muamala mzuri kabisa, hawezi kumfanyia mtu khiana, aona haya kesho ataambiwa yeye ni khain. Hawezi kumwibia mtu, aona haya kesho ataambiwa yeye ni dhalim. Hawezi kumfanyia mtu yoyote ubaya, aona haya kesho nitaambiwa mimi ni mbaya, aona haya. Angalia haya inavyompeleka mtu katika maadili mazuri na tabia njema. Wa huwa khairun kulluhu kama akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni khairi yote, hakuna haya mbaya bwana. Na makosa makubwa ambayo baadhi yetu tuyafanya, ukamwona mwana mwenzako, bwana usione haya bwana, una haya nini bwana?
Wewe wamkataza khairi bwana, usimwambie mwenzako maneno, mwache aone haya, kwa sababu haya ni khairi tupu. Na kwa maneno haya ndio kukapatikana watu wengine wakakosa haya. Aambiwa kuona haya, kwa nini mwanamke bwana aone haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusifiwa haya yake amemshinda mwanamwali ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashad haya min al-adhra fi khidriha. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kiambo wewe una haya kuliko nitaka nimshinde hata huyo mwanamke kwa hiyo haya, sababu haya yote ni khairi. Haya ni khairi tupu, hakuna kitu kibaya katika kuona haya. Wala yati illa bikhair, haya haiji isipokuwa na khairi. An Imran ibn Husayn radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الحياء لا يأتي إلا بخير، متفق عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم asema haya haiji isipokuwa na khairi. Mambo yote yanayokuja na haya ni khairi tupu. وعن أبي قتادة قال: كنا عند عمران بن حسين في رهط منا وفينا بشير بن كعب. Ni kundi la watu walikuwa na Abu Qatada radhiyallahu anhu, walikuwa pamoja na Imran ibn Husayn, na alikuwepo pamoja na wao Bashir ibn Ka'b. Fahaddathana Imran yawmaidhin qala, Imran akatuhadithia siku hiyo akatuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alhaya'u khairun kulluhu, haya ni khairi yote, biduni istithna, hakuna istithna, haya yote ni khairi. Qala au qala alhaya'u kulluhu khairun, au alisema haya yote ni khairi. Faqala Bashir ibn Ka'b, huyu Bashir ibn Ka'b akasema, inna lanajidu fi ba'd alkutub. Sasa katika Israiliyat, yani tupata katika vitabu vya kale au alhikma, anna minhu sakinatan, katika hii haya kuna sakina, ni utulivu. Bimaana yule mtu hutulia katika mambo ambayo wengi katika watu wayakimbilia, ambayo yenda kinyume na tabia nzuri ya mtu. Aliye na haya hakimbilii mambo haya, kwa hivyo yampa utulivu, haingilii katika mambo ambayo yatamshusha hadhi yake. Kisha akasema wa waqaran lillahi, na pia katika hii haya kuna waqar, ni kuna upole, mtu kuwa na akili rezini na utulivu. Kisha akasema qala wa minhu dha'fun, lakini kuna aina ya haya fulani ina udhaifu ndani yake. Kwa akafanya istithna hapo, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Alhaya'u khairun kulluhu au kulluhu khair. Qala faghadiba Imran hatta ihmarrat aynahu. Imran aliposikia maneno yale akakasirika sana mpaka macho yake yakawa mekundu. Ukiangalia mambo kama haya yakifanyika na masahaba ni kwa sababu ya ghera waliokuwa nayo na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Imran alikasirika sana aliposema haya maneno, ni kama kumwambia mimi nakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Nasema kuna vitabu vya zamani, sijui hikma gani zasema pia, ukawa wataka kuchangia juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ambayo hayana msingi. وقال ألا أراني أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتعارض فيه, sikuoni na kuhadithia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wafanye upinzani ndani yake, wataka kuyapinga wewe. Wasema kuna udhaifu katika haya, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema haya yote ni khairi. Bimaana mimi nakuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wasema la najidu fi ba'd alkutub, Katika baadhi ya vitabu tupata hayo kana mwenyewe. Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fa'aada Imran alhaditha, kisha sahaba Imran Hussein akarudia tena ile hadithi akasema alhaya'u khairun kulluhu au alhaya'u kulluhu khair. Qala fa'aada Bashir faghadiba Imran, na yule bwana ameng'ang'ana akarudia tena maneno yake. Imran akasirika, qala fama zilna naqulu fihi innahu minna ya aba Nujayd innahu la ba'sa bi, wakawa mtuliza, basi bwana kama msamee bwana, achana naye, ni mtu wetu, lakini ndio hivyo, achana naye. Lakini hii ya kuonyesha namna gani masahaba walivyokuwa na ghera juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna mtu hapa alisema bwana, mbona huyu sahaba huyu hana hikma bwana, mbona sahaba hana hikma, mkali kweli kweli bwana, kazi gani ukali wote wa kazi gani bwana? Ukali ameuweka mahali pake. Haya maneno ya Rasulullah ya si maneno ya mtu yoyote. Maneno ya mtu mwingine yaweza kupinga, yaweza kuwa sawa, yaweza kukosea, lakini si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. المهم فأخبر صلى الله عليه وسلم أن صاحب الحياء في خير عظيم وحياؤه لا يأتيه إلا بخير. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa habari hapa kuwa mwenye haya ana khairi kubwa na haya haimletei isipokuwa khairi, wa anna alhayaa khairun kulluhu fafihi fadilatu alhaya, haya yote ni khairi. Na hapa kuna faida ubora na fadla ya kuwa na haya. Wa anna man kana muttasifan bihi fahuwa min kamali aqlihi wa husni adabihi, na yeyote mwenye kusifika na sifa hii ya haya ni katika ukamilifu wa akili yake, onyesha akili yake imepevuka. Kadhalika ni katika adabu nzuri alizokuwa nazo. Wala yanaluhu min hayaihi illa alkhair, na haimpati huyu kutokamana na haya yake isipokuwa khairi. Kama qila yaishu almar'u mastahya bikhairi, maadamu mja ana haya basi huyu ataishi katika khairi. Yaishu almar'u mastahya bikhair, maadamu yuko katika haya basi huyu ataendelea kuishi katika khairi. Wayabqa al'udu ma baqiya al-liha'u, na kigongo kitabakia na uhai maadamu gamba lake liko hai. Gamba likiwepo, lakini ukilichonga ile magamba ile kile kigongo cha nini chakauka. Kama vile kigongo chakauka kikichongwa gamba lake, ile ngozi yake, kadhalika ile haya ikikosekana kwa mtu basi huishi katika shari. Haya ikipatikana ataishi katika kheri. Au mfano mwingine mzuri ni kama mfano wa lile ganda katika tunda, likiwepo lile ganda lile tunda labakia salama. Hivi wewe waweza kushambua ndizi kisha ukaiweke ikabakia salama? Itaoza. Lakini ndizi ile ile ikibakia na ganda lake yaweza kukaa muda sababu ile ganda. Ndio mfano wa haya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من شعب الإيمان، متفق عليه. الإيمان بضع وسبعون شعبة، إيمان ina vigawanyo vitagaa 70 na yani bimaana kuna amali nyingi ambazo ni katika imani. A'laha, kile kipengee kiliko juu kabisa kile katika vipengele vya iman, qawlu la ilaha illa Allah, sababu ndio asli ya millatul Islam kutamka la ilaha illa Allah. Wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, na kipengele cha chini kabisa ni kuondoa udhia njiani, kuondoa udhia njiani. Wal haya'u, na haya, shu'batun min shu'abil iman, ni kipengee, ni sehemu katika imani. Wal hadith muttafaqun alayh. في هذا الحديث بيان أن الإيمان ليس خصلة واحدة أو شعبة واحدة، Bal shu'abun kathiratun wa khisalun adida. Fi hadha alhadith, katika hadithi bayanun anna al-imana laysa khaslatan wahida, sio kitu kimoja tu peke yake, la, yani iman ni kitu kimoja, ima iko ama hakuna, la, bali iko katika vipengee vingi. Tena kuna vitu vingi viingia katika iman. Afdaluha kalimatu la ilaha illa Allah, kalimatu al-ikhlas wat tauhid. Bora kabisa ni kalima la ilaha illa Allah, kalima ikhlas, kalima tauhid. Wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, na ya chini kabisa ni kuondoa udhia njiani. Ay izalatu kulli ma yu'dhi an-nasa min hajarin au shaukin au zujajin au ghairi dhalika 'an at-tariq, kuondoa kila kinachowaudhi watu. Jiwe umeliona njiani ukaondoa, mwiba, kigai na mfano wake, kuondoa njiani. Hii ni katika imani, ni katika amal njema ambazo walipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sehemu katika imani. وفيه فضيلة الحياء وأنه من شعب الإيمان. Na hapa pia kuna fadhila ya haya kuwa na kuwa ni kipengee katika vipengee vya iman. Wa kullama izdada al-'abdu minhu izdada imanuhu, na kila haya ikizidi kwa mja na imani yake pia yazidi. Wa huwa khairun kulluhu wala yati illa bikhair, na haya ni khairi yote na haileti isipokuwa khairi. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء والإيمان قرنا جميعا. Mtume صلى الله عليه وسلم asema haya na iman hivi vitu vimefunganishwa pamoja vyote. فإذا رفع أحدهما رفع الآخر، رواه الحاكم. Moja ikinyanyuliwa basi na nyingine pia itanyanyuliwa. Ay annahuma mutalazimani la yanfaku ahaduhuma 'anil akhar. Hivi vitu viwili iman na haya vimeshikamana, haviachani, hakuna kimoja cha mwenzake. Wa maana dhalika anna quwwata ahadihima quwwatun lil-akhari wa dha'fa ahadihima dha'fun lil-akhar. Maana yake ni kuwa mojawapo katika hivi viwili ikiwa na nguvu ni nguvu kwa mwenzake. Imani ikiwa na nguvu na haya huzidi, na haya ikiwa na nguvu na imani huzidi. Na kimoja kikidhoofika, maana haya ya mtu kidhoofika na imani yake hudhoofika, na haya ya mtu ikiwa na nguvu kadhalika imani yake huwa na nguvu. Upande wa pili, haya ikiwa dhaifu na imani pia huwa dhaifu. Fabainahuma talazumun wa tarabut, hivi vitu viwili vina mafungamano, vimefungamana vitu hivi viwili vimeshikamana pamoja hivi, kuonyesha uzito wa jambo la nini, la haya. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.